Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa mwitikio wenu katika zoezi hili la makabidhiano ya vifaa vya wahudumu wa afya katika ngazi ya jamii. Lakini nitoe pongezi zangu za dhati na kuwashukuru sana mdau wetu taasisi ya Mkapa Foundation, kwanza kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii fupi ya kukabidhi hivi vifaa ambavyo vina manufaa makubwa sana kwa utendaji kazi wa sekta ya afya kwenye wilaya yangu. Lengo kuu la kukutana hapa kimsingi si hotuba, ni makabidhiano tu, ni shughuli ya makabidhiano ya vitendea kazi vya wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Nyinyi mliosoma ile lugha yetu ya Kiburunge nasema community health workers 35, na nimeambiwa, nimeviona hivyo vifaa. Vifaa vyenyewe ni makoti ya mvua, baiskeli, begi na buti za mvua. Na mmefanya hivi kwa makusudi kabisa kwa sababu sasa hivi kwa mkoa wetu wa Dodoma tunaanza msimu wa mvua ambao huwa unakwenda mpaka karibu na mwezi Mei ndio unapoishia. Na kwa namna hiyo vifaa hivyo ni muhimu sana. Vifaa hivi kwa kweli vitawezesha kufanya kazi katika misimu yote na hali zote. Na kwa hiyo mtatakiwa nyinyi ambao mtakabidhiwa mvitunze kama kutimiza wajibu, kwa sababu ni vifaa vya kwenu. Wakati mwingine sisi wa Tanzania tuna kawaida ya vitu vinavyokuwa vya umma tunavipuuza puuza. Utaona vitendea kazi vingi vinavyowekwa na serikali, vingi vinaachwa vinaharibika na utunzaji wake unakuwa sio mzuri, kana kwamba haviwasaidii wahusika. Sasa hili ni jambo la kuangalia sana kwamba hivi vifaa mnapewa viwasaidie nyinyi, na kwa hiyo mvitunze kwa manufaa yenu wenyewe. Lakini nimeambiwa pia kuwa kila kijiji kina mhudumu wa ngazi za afya kwa vijiji ambavyo vimefikiwa na Mkapa Foundation. Na hapa nitazungumzia takwimu chache kidogo. Mkapa Foundation imetupatia wahudumu wa vijiji 35. Wilaya yetu ya Chemba ina vijiji 114.
Sawa.
Lakini Mkapa Foundation imeweza kutupatia vijiji 35. Hiyo ni karibu asilimia ngapi jamani? Wamepiga sehemu kubwa sana. Sawa jamani? Sehemu kubwa. Na idadi hii tumeambiwa kwamba itaongezeka mwaka kesho kwa sababu itategemea uwepo wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii waliomaliza mafunzo. Kwa hiyo hii pilot project inakwenda vile vile kutrain wengine, kufundisha wengine, na kwa maana hiyo itaongeza idadi ya hao wahudumu wa afya katika ngazi ya jamii ambao wanatokana na jamii yenyewe ya wakazi wa wilaya ya Chemba. Lakini Mkapa Foundation, mimi niwahakikishie tu kwamba sisi tunashukuru sana kama wilaya kwa jitihada kubwa zinazofanywa na marais wetu kwenye sekta ya afya. Sekta ya afya kwa wilaya yetu ya Chemba bado tunaweza kusema ina hali mbaya, inahitaji msukumo mkubwa sana, lakini sio wilaya ya Chemba tu, kwa nchi nzima. Wilaya yetu ina staff 188, 188, lakini mahitaji ni watumishi 831. Sasa mnaweza mkaona jinsi ambavyo tuna upungufu mkubwa, tuna upungufu wa asilimia 77 na ushe wa watumishi. Kwa hiyo hawa waliotoka Mkapa Foundation 35 kwetu ni msaada mkubwa sana. Na kwa hiyo tunathamini sana mchango uliofanywa. Lakini tupongeze sana Rais mstaafu Mkapa kwa kuanzisha hii taasisi na kutoa msukumo mkubwa sana. Na utaona kwa mahitaji makubwa ya huduma za afya kwenye jamii, marais wetu wote waliopita wameweka msukumo mkubwa sana kwenye sekta ya afya. Utaona Mkapa ametoka na Mkapa Foundation, lakini Jakaya Kikwete naye ametoka na Jakaya Kikwete Institute, taasisi ile ya moyo.
Foundation.
Na sasa Rais Magufuli amekuja na msukumo mkubwa sana kwenye hii sekta ya afya. Na kwa hiyo tuwapongeze sana hawa marais wetu kwa kuona kwamba sehemu hii ya afya inahitaji msukumo mkubwa. Lakini tafsiri ya mambo haya yote ni nini? Ni kuboresha afya na kuboresha huduma za afya, si ndio?
Yes. Yes.
Kwa hiyo hata kama tungekuwa na miundombinu mizuri kiasi gani, nyinyi watumishi ndio jambo la msingi, kwa sababu wananchi wanachohitaji katika yote hayo wanaitaka huduma, tena huduma nzuri, huduma bora. Kwa hiyo tunawaombeni sana, vifaa hivi tunavitoa kwa lengo la kuhakikisha kwamba hamkwami katika kufanya kazi zenu, mnakuwa na mazingira wezeshi ya kuweza kuwahudumia wananchi wetu.
Tunafahamu vifo vya kina mama bado viko juu sana kutokana na uzazi.
Wakina mama 556 wanakufa katika kila vizazi 100,000. Kwa hiyo ili kuwafikia wale wakina mama ambao huwa wanachelewa au huwa kwa namna moja au nyingine wanachelewa kutoka kule kwenye jamii kufikia katika vituo vyetu, ndipo azma nzima ya kuwafikia kwa kupitia kiungo muhimu cha wahudumu wa afya, ndio maana tuko hapa leo. Naomba niseme hivi, kama tulivyowaeleza, sisi tutapitia viashiria vyetu ambavyo vitaonyesha utendaji wenu wa kazi. Kimojawapo, tutataka kuona wakina mama wengi zaidi wanajifungua katika vituo vya kutolea huduma, na kabla ya hapo tunataka kuona ongezeko la wakina mama ambao wanakwenda kliniki kwa ajili ya kupimwa wakati wa kipindi akiwa ana mimba. Kwa hiyo hivyo ni viashiria ambavyo tutavifuatilia wakati mtakapoanza kazi. Mimi nawatakia kila laheri mtakapopokea vitendea kazi vyenu ili muende kufanya kazi kwa ufanisi. Asante sana.